Kifungu cha 79 kina marekebisho ya serikali na Mheshimiwa Luhaga Mpina.
Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa napendekeza hiki kifungu cha 79 kifutwe chote, kwa sababu tusiliingize hili taifa kununua vitu chakavu, vitu ambavyo vinahusu maisha ya watu. Tukanunue train chakavu, tukanunue meli chakavu, tukanunue ndege. Vitu hivi vyote vinaenda kubeba maisha ya watu. Sasa kama taifa tusiingie huko, kwa sababu hata sasa hivi hata usimamizi tu wa hivi mpya tumelalamika sasa hivi hivi majuzi, hata ndege mpya tulizozinunua tumelalamika kwamba kuna baadhi ya ndege zilikuwa na kasoro. Sasa leo huu ujasiri wa kwenda kununua ndege zilizotumika, ndege chakavu, tunautoa wapi? Mheshimiwa Spika, muda ni mfupi, lakini ninachoomba kwamba bunge lako lilizie, tuondoe haya mambo ya uchakavu, twende tukanunue vitu vipya badala ya kununua hivi vitu vichakavu ambavyo vinaweza kutuletea matatizo makubwa. Kwanza tuna matatizo makubwa, hata ubora wake utauasesi vipi? Thamani ya mradi, kwanza thamani ya kama ni ndege unanunua, hiyo thamani utaipata wapi ya kichakavu? Ubora utauasesi vipi? Garantia ya hiyo ndege au hiyo meli utaipata wapi? Sasa kama tunapigwa vipya, tuje tuingie tena kwenye vichakavu? Mheshimiwa Spika, sikushauri bunge lako liingie kwenye rekodi ya kutunga sheria mbaya, lakini ya kutunga sheria ambayo mwisho wa siku itaenda kuleta madhara makubwa kwa Watanzania. Hii ibara ya 79 tuifute kabisa, na tutaendelea kuinvite hata watu wengine wataleta, hata wa madawa watasema hata CT scan na zenyewe tununue zilizotumika, hata majokovu ya hospitali na yenyewe tununue yaliyotumika. Mimi daktari wangu aliwahi kununua jokovu lililotumika akatuibia pale halmashauri. Baadaye na yeye Mwenyezi Mungu akamchukua akapelekwa kwenye ile jokovu akaoza na yeye kama walivyokuwa wanaoza wengine. Mheshimiwa Spika, tusitende hii dhambi kwa Watanzania, tufute hiki kipengele. Kama serikali ina sababu za msingi ya kuleta hiki kipengele, ilishawishi bunge kwa njia nyingine kwanza kabla ya kuingiza kwenye sheria.
Waheshimiwa wabunge, hiki kifungu cha 79 serikali imeleta marekebisho. Imeongeza kifungu kidogo cha 6 ambacho mwanzo hakikuwepo. Kifungu cha kidogo cha 6 kinasema kanuni zitakazotengenezwa kwa madhumuni ya utekelezaji wa kifungu hiki zitaainisha miongoni mwa masuala mengine sifa na vigezo vitakavyozingatiwa na taasisi nunuzi wakati wa ununuzi wa vichwa na mabehewa ya treni, meli au ndege zilizotumika. Na ukisoma kifungu kidogo cha 3 kinasema baada ya kupokea maombi kwa mujibu wa kifungu kidogo cha 2, waziri ataunda kamati maalum ya ushauri wa kiufundi itakayokuwa na watu wenye taaluma, ujuzi na uzoefu unaohusiana na ununuzi husika. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, nadhani tutoe fursa. Nakumbuka, sijui kama wote tunakumbuka, kuna mabehewa yalinunuliwa ama kuna mabehewa yalinunuliwa? Nadhani sasa hiki kifungu ndio kinatoa nafasi ya sio tu kwa ajili ya mabehewa na vitu vingine ambavyo vitaonekana ni bora, kama sisi tunavyonunuaga magari yale. Sisi si tunanunua magari jamani ambayo yametumika ama? Naona kuna watu wanatingisha vichwa kuashiria wanaendesha magari mapya wote. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba waheshimiwa wabunge tusikilizane vizuri ili tuelewane vizuri kwenye jambo hili. Iko hivi, kama ambavyo umetuongoza, tunapitia kipengele kimoja baada ya kingine, kwa sababu hii sheria hatufanyi tu marekebisho, tunatunga sheria mpya. Sasa hii sheria hii tunayoiongelea hii namba 79 sio sheria mpya, ni sheria iliyokuwepo kwenye sheria ya zamani. Hiki kifungu tunachokiongelea hapa si kipya, si kwamba sasa serikali inataka kutunga sheria kuruhusu Mabehewa yaliyo used, vichwa vilivyo used, na vyote kama ilivyoelekezwa. Hii ni sheria ambayo, hiki ni kifungu ambacho kilikuwepo kwenye sheria ya zamani na kimekuwa kikitumika, na sasa tumeweka kipengele cha sita kipya ambacho tunataka kubainisha kwenye kanuni usimamizi wa karibu zaidi. Na Mheshimiwa Spika, hapa tunatunga sheria ambazo zitakuwa sheria za nchi, na masuala haya tunayoyatungia sheria yanahusisha serikali na yanahusisha sekta binafsi, lakini pia tunaongelea vitu ambavyo ni vikubwa. Ndio uliokuwa msingi zamani walipoweka hii sheria. Yaani tunaongelea vile vitu ambavyo ni vikubwa. Ukizima kabisa dirisha la kupata vitu vya aina hiyo, kuna wakati vitu hivyo vitapatikana, lakini sheria itakuwa umefunga mikono na hujaweka dirisha lolote la kupitia hivyo. Kwa hiyo kikiwa hata kwenye maeneo mengine tumewekaga hivyo, kikiwa kinaonekana hakina uhitaji hakitumiki. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo Mheshimiwa Spika, ukiziba kabisa dirisha hilo nani yake katika utaratibu, amini katika actual cost, tunaweza tukatengeneza matatizo. Kwa hiyo sheria hii, amini kifungu hiki kilikuwepo, tunaongezea kanuni ambayo itaweka usimamizi wa karibu zaidi ambao ndio uliokuwa unafafanua. Na katika siku zilizopita, miaka iliyopita, hiki kimekuwa kikitumika.
Mheshimiwa IG, hiki ni kifungu cha ngapi? Naangalia hapa. 79 kwenye hii sheria mpya. Ile sheria ya zamani ilikuwa nasemaje? Uko nayo hapo ama huna? Kilikuwepo hiki? Mwenyekiti wa kamati.
Mheshimiwa Spika, kwenye sheria ya zamani kifungu namba 66.
Hebu tusaidie. Namba 66.
66.
Asante. Haya, waheshimiwa wabunge, kifungu hiki kama alivyotuongoza hapo mwenyekiti namba 66 kipo kwenye sheria yetu ile ya zamani kama alivyosema Mheshimiwa Waziri. Halafu hii sheria tunayotunga leo inachofanya ni kuleta maboresho ya kutengeneza hiki kifungu, kuongeza kifungu kidogo cha 6, kwamba sasa kisiwe tu vile kifungu kilivyo, kiongezeke kwamba ziwekwe sifa na vigezo kwenye kanuni ambazo waziri atatunga. Mwanzoni hakukuwa na hilo takwa. Sasa Mheshimiwa Mpina anasema kifungu chote tufute. Sasa waheshimiwa, anapendekeza. Mimi nafikiri kulikuwa na hoja za msingi sana kwa nini hiki kifungu kilikuwepo, na kama nilivyosema, nadhani hiki ndio kilitupa mwanya, lakini sasa tulikuwa hatuna kanuni. Kilitupa mwanya wa kupata yale mabehewa ambayo yataanza kufanya kazi muda sio mrefu. Sio kama ameshaanza, lakini yataanza kufanya kazi muda mrefu. Na kwa sababu hapa tumeshaambiwa kama nilivyowasomea kwamba kifungu kidogo cha tatu, kifungu kidogo cha tatu kinasema waziri ataunda kamati maalum ya kushauri. Kwa hiyo manake ni wataalamu hapo huko, na wakati mwingine mtu anakuwa amechoka jambo, ni kama ambavyo tunaweza kuwahi vitu ambavyo kuna watu hapa wananitazama kwa sura fulani. Kuna mtumba unaweza kuwa mpya pia. Kuna mtumba unaweza kuwa mpya. Kwa hiyo watu tusijenge picha ile kana kwamba kitakuja kitu ambacho ndio kimechoka, yani kimetumika mpaka basi. Wataalamu hapa wametajwa jamani, kwamba wataenda kutazama, na mimi nafikiri tuafiki hilo, tutasubiri kanuni waziri akishazitunga, na haya maboresho ni maboresho mazuri kwa maana ya utekelezaji wa hii sheria sasa, ama kifungu hiki. Haya, nasikia neno hapana. Uzuri anayesema hapana hajaleta marekebisho. Kwa hiyo Mheshimiwa Mpina, hii hoja ameshaitoa bado? Mheshimiwa Mpina, toa hoja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja. Hoja hii tuijadili, tufute kabisa hiki kifungu.
Aya, hoja haijaungwa mkono, mliosimama mko watano. Kifungu kinaafikiwa. Hii 79, samahani, kwa sababu serikali imeongeza kile kifungu kidogo cha 6. Kwa hivyo kifungu cha 79 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 80.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 81 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 81 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 82.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 83.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 84.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 85.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 86.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 87.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 88.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 89.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 90 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 90 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 91.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 92.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 93.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 94 kina marekebisho ya serikali na Mheshimiwa Luhaga Mpina.
Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hili eneo la variations tumekuwa tukifanyiwa mchezo mkubwa sana, tenda zingine zinaenda mpaka mara mbili mara tatu ya zabuni ilivyokuwa. Kwa hiyo kwanza kiwango kile kilichokuwa kinasoma cha asilimia 30 ni kikubwa, cha asilimia 30 ni kikubwa, na mimi hapa nilikuwa nimependekeza iwe asilimia walau 15, lakini pia wapate kibali cha PPRA. Na Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kupata kibali cha PPRA wala sio kazi ngumu kama ilivyojaribu kuelezwa hapa, kwa sababu mfumo wote wa manunuzi uko kwenye mfumo. Kwa hiyo vyombo vyote hivi vya serikali vitawasiliana kupitia mifumo. Kwa hiyo sio jambo ambalo litachelewesha eti kupata approval ya PPRA. Hii tujiridhishe, kwa sababu mtu mwenyewe uliyempa kazi ya ujenzi ni huyo huyo, anayeona umuhimu wa variation ni huyo huyo. Sasa lazima ulete jicho la msimamizi la oversight ili PPRA waweze kuapprove hizi variation, na hiyo itatusaidia kupunguza hasara ya serikali ambayo tunaingia sasa hivi. Na bahati nzuri serikali wao wenyewe wanakiri, ukisoma ukomo wa budget wanakiri kabisa kwamba hili swala la variation hili linawasumbua kwa taasisi nyingi za serikali zinavyoweza kufanya variation na kupandisha gharama za ujenzi unnecessarily.
Mheshimiwa, asante sana. Serikali imeleta marekebisho. Mheshimiwa Mpina, umeona marekebisho ambayo serikali imeleta?
Hayo ya asilimia 15 na yakubali Mheshimiwa Mwenyekiti, na ndio niliyoyapendekeza pia. Kwa hiyo hiyo nimekubaliana nayo, lakini sasa variation zozote zile zipate kibali cha PPRA.
Ufafanuzi serikali. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweka ule wigo ambao na Mheshimiwa Mpina amekubali. Niombe na kwenye hili ni mshawishi. Tuna lines of command, tuna utaratibu wa ufanyaji kazi ndani ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, masuala ya mikataba, mshauri wa serikali masuala yote ya mikataba ni mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo kama jambo linahusisha masuala ya kimkataba, custodian, na Mheshimiwa Mpina alikuwa kwenye serikali anajua hayo. Custodian wa masuala ya mikataba ni mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo likitaka kufanyika badiliko lolote la masuala ya kimkataba linapelekwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali. PPRA wao wataendelea kusimamia masuala ambayo yanahusisha masuala ya kimanunuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukibadili utaratibu kwamba swala la mkataba badala ya kwenda kufanyiwa vetting kwa mwanasheria mkuu tukapeleka PPRA, kuna eneo ambalo tutakuwa tunakosea ile flow ambayo inahusika, kwa sababu mwisho wa siku kukitokea conflict yeyote ambayo inahusisha masuala ya kimkataba, anayeshtakiwa ni mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo haya mambo ya kimkataba sisi tunapendekeza kama ile ambayo tumekubaliana ya asilimia iendelee vile vile, lakini masuala ambayo yanahusiana na vetting, masuala ambayo yanahusiana na kupata kibali cha kuendelea yaendelee kupita kwa mwanasheria mkuu wa serikali, kwa sababu ndio best practice duniani kote. Custodian wa masuala ya kimikataba ni mwanasheria mkuu wa serikali, na PPRA Na ikumbuke hii sheria ambayo tunatunga inahusu moja kwa moja hili jambo, wao wataendelea kusimamia yale ambayo sheria inawataka wasimamie. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe Mheshimiwa Mpina akubaliane na huu utaratibu. PPRA wataendelea kuhusika kwa sababu haya ni taratibu zinazohusisha manunuzi, lakini mikataba iendelee kwenda kwa mwanasheria mkuu wa serikali.
Mheshimiwa Mpina, umeelewa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, majukumu ya usimamizi wa utekelezaji wa mikataba ni kazi ya PPRA. Majukumu ya kuangalia compliance katika manunuzi ni kazi ya PPRA. Hayo ndio majukumu ya PPRA. Sasa nitasikitika waziri tena kama hatajui function za taasisi yake ya PPRA. Majukumu haya ni ya kwake PPRA, na mimi ninachotaka tu kwamba intervention ya PPRA iwahi mapema ili tusiendelee kupoteza fedha. Sasa variations, umetangaza tenda ya bilioni 100 mpaka tenda inamalizika ina bilioni 200. Sasa kwani kuwapa mamlaka ya hawa PPRA ya kuapprove hizo variation kuna tatizo gani? Kwa nini CAG ana approve kwenye consolidated fund? Kwa nini ana approve? Na ndio oversight katika eneo hilo, lakini ana approve fedha zinapotoka ili azione zimeenda wapi.
Mheshimiwa Mpina, toa hoja.
Natoa hoja, Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge lako pamoja na kwamba limechoka lakini likatae hii.
Mheshimiwa Mpina, hebu ngoja tuelewane vizuri. Unasema yani tumechoka kwa sababu tumekaa muda mrefu leo au unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Washa kisemeo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tuiache hiyo. Naomba hii ibara hii.
Mheshimiwa, ngoja. Wacha. Unamaanisha nini?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naimaanisha kwamba bunge lako liko hapa kwenye kipindi hiki cha kamati kwa sasa. Kwa bahati mbaya sana kumetokea marekebisho mengi katika sheria, na bahati nzuri pia hata wewe mwenyewe umesema kwamba kwa mara ya kwanza bunge hili linajadili sheria iliyoandikwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo kila mtu amechoka kufikiri kutoka kwenye Kiingereza kuja kwenye Kiswahili. Kwa hiyo
Hapana. Ngoja mheshimiwa.
nilipokuwa nasema
Ngoja kwanza, futa hayo maneno kwanza.
haya,
Bunge halijachoka, liko hapa. Na waheshimiwa wabunge, si mnaona pale dakika zilizobaki, lakini kwa sababu tuko kwenye utungaji wa sheria hatuwezi kupitisha haya mafungu. Ndio maana tunakusikiliza hata wewe, la sivyo ningekuwa nimeshakatisha mjadala saa nyingi kabisa. Tunatunga sheria na unaona kila mtu ametulia humu ndani kuashiria kwamba tuko vizuri. Sasa ukisema tena bunge, hiyo lugha hebu futa kwanza, sitaki hata kuirejea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naondoa hayo maneno.
Shukrani. Asante sana waheshimiwa wabunge. Kifungu cha 94 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 95.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 96.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 97.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 98.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 99.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 100.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 101.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 102 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 102 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 103 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 103 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 104.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 105.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 106.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 107 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 107 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 108.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 109.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 110.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 111.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 112.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 113.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 114.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 115.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 116.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 117.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 118 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 118 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 119 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 119 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 120 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 120 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 121.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 122.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 123 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 123 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 124.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 125.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 126 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 126 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 127 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 127 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 128 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 128 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 129.
Kifungu cha 129 kinaafikiwa.
Kifungu cha 130.
Kifungu kinaafikiwa.